Je, wewe kama mfugaji wa kuku ambao unafuga kuku wako vizuri kabisa, ushawahi kujiuliza maswali mawili matatu kuhusiana na ufugaji wa kuku kwamba inatokeaje mfugaji A anapata mayai mengi lakini mfugaji B anapata mayai machache? Na kitu cha pili ni kwamba ushawahi kujiuliza kwamba ni mbinu gani ambazo mfugaji A anazitumia ili kusudi apate mayai mengi, na ni vitu gani mfugaji B anashindwa kuvielewa au kuvifanya na mwisho wa siku anaishia kupata mayai machache kwenye ufugaji wake, especially kwa kuku ambao anawafuga kwa ajili ya mayai. Karibu tujifunze kwenye KUKUFARM Channel, ni solution kwenye changamoto ambazo zinapitia kwenye ufugaji wako, ukianzia kwenye magonjwa pamoja na changamoto za chakula, vile vile namna ya kupata masoko ili kusudi uweze kufanya vizuri kwenye ufugaji wako wa kuku. Jina langu naitwa Lembo Kija, mfugaji ambaye napenda sana ufugaji wa kuku, na ni kazi ambayo ni nzuri na ni kazi ambayo inakupa matokeo kulingana na jinsi ambavyo wewe mwenyewe umeitreat na kupatia matokeo. Kwenye hii video tunaenda kuangalia mbinu tatu ambazo zinasaidia uzalishe mayai au kuku watoe mayai mengi zaidi kuliko mfugaji mwingine ambaye unafuga naye awezekano unamfahamu. Kuna mbinu nyingi sana ambazo kila mfugaji anazitumia kwenye ufugaji wake wa kuku, na kila mfugaji ana siri yake ambayo anaijua, na wewe una siri yako ambayo unaifahamu. Na kiujumla nimekuandalia hizi mbinu tatu, na ni mbinu ambazo zinatumika kwa jumla kwa kila mfugaji ambaye anafuga kuku kwa ajili ya mayai, anazitumia mbinu kama hizi. Kwa hiyo kuwa makini, na mbinu ya tatu ni mbinu ya msingi sana. Kwa hiyo usiishie njiani kuangalia video hii, angalia mpaka mwisho uweze kujifunza vizuri kabisa. Hawapatiwi chakula kiholela, wanapatiwa chakula kulingana na umri wanaoendelea kukua nao. Vile vile wanapatiwa chakula kulingana na wiki baada ya wiki, vipimo vinabadilika. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba inabidi utambue chakula gani kinahitajika na ni kwa kiwango gani hicho chakula kinahitajika ili kusudi huyo kuku aweze kupata hicho chakula na kuweza kufanya vizuri kwenye utagaji. Hicho ni kitu cha msingi sana ambacho kinamtofautisha mfugaji mmoja na mfugaji mwingine. Njia ya pili ni kwamba kuwapatia mwanga kwa masaa mengi. Hii ni siri mojawapo ambayo inawezekana hata mfugaji unayoangalia hii video ulikuwa hujajua kwamba mwanga una play a great role kwenye namna ya kumfanya kuku aweze kutaga mayai kila siku. Na kitu kingine wafugaji ambacho hawakijui, hakuna kuku ambaye anataga mayai mara mbili kwa siku. Kuku wote wanataga yai moja siku moja. Utofauti unakuja ni kwamba mfugaji A anaweza akawa kuku wake anataga kila siku, lakini mfugaji B wanataga siku ya leo, siku inayokuja wasitagi, anataga siku nyingine. Hapa ndio tofauti inakuja. Na inakuja kiaje? Inakuja kutokana na mwanga ambao kuku anautumia au anaupata kwa siku ili kusudi waweze kutaga vizuri. Actually, kwenye ufugaji wa kuku kwa ajili ya mayai imebidi comment kabisa kwamba ili kuku aweze kutaga vizuri ni muhimu au ni lazima upatie masaa 16 kwa ajili ya mwanga ili aweze kupata mwanga vizuri na kuweza kufanya vizuri kwenye ufugaji wako wa kuku. Kwa hiyo hii ni siri mojawapo ambayo unatakiwa uifahamu ili kuku wako wasishuke kwenye upande wa utagaji wa mayai na waweze kutaga vizuri kabisa. Lakini kitu cha tatu na cha muhimu sana au siri ya tatu ni kwamba kuzuia magonjwa kwenye ufugaji wako wa kuku. Hii ni mojawapo ya siri kubwa sana ambayo inasaidia wafugaji wengi ambao nawajua ambao wanazalisha kuku kwa ajili ya kuwatolea mayai kila siku. Na wewe kama mfugaji kwa ajili ya mayai unashangaa kwa nini kuku wangu hawatagi mayai kila siku? Changamoto ni kwenye namna ambavyo inadhibiti magonjwa. Kuna baadhi ya magonjwa ambayo yanasababisha kuku asiweze kuwa na mpangilio mzuri wa utagaji wa mayai, na magonjwa hayo yanaweza kumsababisha kuku akaathiriwa au akawa na stress mbalimbali ambazo zinaweza kumsababisha asitage mayai kwa usahihi. Magonjwa kama viroboto au utitiri unamvuruga kuku, anapatwa na stress nyingi, Vile vile magonjwa kama ya mafua yanamsababisha kuku asiwe concentrated kwenye namna ya kutoa mayai. Hayo ni magonjwa ambayo yanaweza kusababisha kuku asifanye vizuri kwenye utagaji wa mayai. Kama wewe una swali au una comment au una kitu chochote ambacho unataka kujiuliza, na kuruhusu, unaweza ukaniulizia swali kwa kunitumia comment au kwa kuni text WhatsApp, naweza nikalijibu swali lako. Na kama wewe ni mara ya kwanza kuangalia video au YouTube channel yangu, cha kufanya tu unaweza ukafanya ukasubscribe, vile vile ukashare hii video kwa mtu mwingine ili aweze kujifunza vizuri kabisa. Asante sana, tukutane katika video nyingine.